Bana, mchezo umemalizika katika uwanja wa New Amani hapo ambapo wananchi Young Africans hatimaye wamefanikiwa kutinga katika hatua ya fainali ya Kombe la Muungano. Kwa mara nyingine tena Yanga wanafanikiwa kwenda katika hatua ya fainali mara baada ya kumfunga Azam FC goli 2-1. Mabao ya Prince Dube pamoja na Maxi Mpia Nzengeli ambayo yametosha kabisa kumsambaratisha Azam FC na kuanza safari ya asubuhi mapema sana na boti ya mapema kweli kweli, boti ya saa 11.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing. Yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.
Mechi ilikuwa tamu. Yanga Afrika leo wameanza vizuri sana kwa maana leo katika eneo la ushambuliaji Dube alikuwa juu pale, Max alikula mbavu moja, nyingine akala Pacome Zouzoua. Namba 10 wao ni Allan Okello Starboy ambaye kazi yake ilikuwa ni kusambaza tu marashi pale katikati, na shughuli kweli aliipiga sana pale. Viungo leo alikuwepo wavunja kuni wote, Duke Abuya pamoja na Damaro Kamara, lakini fullback moja amekula Israel Mwenda, nyingine amekula Boka, mabeki wakati ya Sink pamoja na mtaalam kabisa Ibrahim Abdullah Bacca Sergeant, alafu Diarra akamaliza pale. Yes, Yanga walianza kwa kukamata mchezo, alimiliki total dominance. Kipindi cha kwanza waliweza kutawala, wakapata goli mapema kabisa, bao la Prince Dube, lakini pia bao la lilomaliza kabisa shughuli la Maxi Mpia Nzengeli, na Young Africans wanaenda kifua mbele, kwa maana kipindi cha kwanza tu wana uhakika kabisa na mechi. Kipindi cha pili of course kwa sababu tunafahamu Young Africans wana mechi ya fainali, lakini pia wao wenyewe walikuwa na kichwani mwao wanajua tayari kipindi cha kwanza wamemaliza, lakini kipindi cha pili walipunguza wachezaji wao. Dube alitoka kaingia Depu, Pacome alitoka, tuliona pale mabadiliko yaliyofanyika. Shehan aliingia, lakini hatukuona ubora wake wa Shehan. Tuliona pia pale juu mabadiliko yaliyofanyika kidogo alileta utofauti na Yanga walikamatwa. Lassine Kouma baadaye aliingia, Max alitoka. Kwa hiyo tukaona Yanga wakaanza kurudi nyuma sana, wakawa wanakaba kwa macho, kwa maana kwamba wakaruhusu Azam wakite kambi kwenye lango lao kila wakati, na ikawapelekea mashambulizi yakawa mengi sana mpaka Azam akapata bao la Faisal Salum ambao anaendelea kutia kidonda chumvi, anaendelea kutia chumvi kwenye kidonda. Ni mtoto aliyemlea Yanga Afrika wao wenyewe wakamkuza na wakamlea, lakini anawafunga mara kwa mara pale wakikutana huwa hawaachi salama, na leo pia akafanya hivyo. So ilikuwa ni mechi nzuri sana. Young Africans wameonekana wako na fitness ya hali ya juu sana, na wachezaji kwa sasa ile winning mentality imerejea, yani wanawaza zaidi makombe, winning mentality, yani ushindi, akili ya kushinda kila mechi. Lakini pia kingine ambacho wanacho ni uvumilivu, endurance ya dakika 90, kwa sababu leo amekutana na timu ngumu. Azam ni moja ya timu ngumu sana kwenye ligi. Ukiangalia msimu huu raundi ya kwanza wametoka suluhu na Yanga, wamechukua alama 4 kwa Simba, kwa maana walimpiga Simba raundi ya kwanza, raundi ya pili wakatoka nao suluhu ya bila bila. So ni moja ya timu ngumu sana kwenye ligi, lakini leo wameingia na wameuvamia mtumbu wa Vibengo kwa sababu wamekutana na Yanga ambayo inataka kombe, na Yanga ukiwekea kombe mbele yao umewaharibu kisaikolojia. Yaani wape tu kombe Yanga Afrika, umewaharibu kisaikolojia. Wanapenda kombe kuliko kitu chochote, na ndio maana uliona ile fighting spirit ya wachezaji kucover distance kubwa, Wakupoteza mipira wanavyokuwa wako very quick kwenda kutafuta mipira. Mtu kama Israel Patrick Mwenda, superb performance leo, lakini pia Allan Okello amefanya kazi kubwa sana leo. Mudathiri aliingia baadaye, tuliona naye namna ambavyo alikuwa anapambana, lakini alitoka Damaro Kamara ambaye pia naye alikuwa anacheza sana foul. Baadaye kocha akawapunguza ili kuweza kuwalinda wachezaji wao. Mei 3 wana dabi inachezwa pale Meja Jenerali dhidi ya Simba, so hawakutaka kabisa kuumiza wachezaji leo, na huku akijua kwamba huenda wakafika fainali. So kocha aliweza kubalance vizuri sana mzani wake kipindi cha kwanza, na ndio maana kipindi cha pili walicheza kwa kurelax, kwa sababu kipindi cha kwanza walijua tayari wamekwisha maliza mchezo. So kudos to Yanga, Yanga wamecheza vizuri, na hii ndio maana halisi ya timu kubwa. Timu kubwa inashinda kutokana na mazingira yoyote, haijalishi wanapitia mazingira gani, haijalishi mbele kuna mechi ya namna gani, haijalishi kwamba wanakutana na Simba kwenye mechi ya kugawa points ama kwenye mechi ambayo inaweza ikawapunguzia alama kama endapo wakafungwa, kwa sababu wakifungwa Young Africans wakifungwa na Simba, Simba atachukua pointi 3 ambazo hizo pointi 3 moja kwa moja zitamfanya Yanga abakize gap la pointi 2. So wanafahamu yote hayo, lakini imagine umeingia uwanjani na wamecheza vizuri sana, yani wameonyesha uhai kwamba kuna kitu kikubwa ambacho walikuwa wanakihitaji, kwa maana kombe hili lina milioni 150 bingwa, wakichukua hii na pia kwenye ligi wakaongeza quality yao ambayo wanayo, benchi la ufundi ambao linafanya kazi chini ya Mwalin pamoja na Pedro Gonçalves na Patrick Mabedi. Of course utaona ni timu ambayo inaweza ikachukua makombe yote kutokana na ile mentality ya viongozi, lakini pia mentality ya wachezaji. So kwangu nafikiri Yanga wamejipata sana, kwa sababu ukiangalia eneo la ushambuliaji Maxi Mpia Nzengeli hajawahi kupungua, lakini pia angalia Duke Abuya alivyokuwa anapiga leo pasi, namna ambavyo alikuwa ana overload mzigo, alivyokuwa anabeba mzigo mkubwa, anarudi chini, anapanda juu, anashambulia, anapiga cross, anapiga kazi, anapiga pasi, lakini ukisogea juu utamkuta mtu kama Max anafia timu, wote hao wafia timu. Ukisogea utamkuta Allan Okello analainisha, anapiga pasi za kulainisha. Pacome ndo kidogo anahitaji kuongeza jitihada, kwa sababu sasa hivi anapoteza sana mipira, ingawa ni mchezaji mzuri sana, lakini Chadrack Boka to me nafikiri ana vitu vingi sana vya kujifunza kwa Zimbwe. Cross zake nyingi zilikuwa hazizai matunda, kwa maana hazifiki na hana maamuzi ya haraka. Israel Mwenda kwangu ni mmoja ya beki bora kabisa, lakini angalia mabeki wakati Baka leo amepiga sana mzigo, ila Frank Assinki one of the top defender. Yani kwa upande wa wachezaji wa kigeni ambao Yanga wamefanikiwa kuwapata ni Frank Assinki. Assinki bwana, jamaa ana uwezo mkubwa sana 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 sana, na Frank Assinki amepiga sana mzigo leo. Sio leo tu, tangu ametua ndani ya Yanga Frank Assinki akikosekana Job, akikosekana nani Baka, au akikosekana pia hata Mwamnyeto, amekuwa kizima na amekuwa hana makosa kujirudia. So nafikiri katika sajili ambazo dirisha dogo limewafavor Yanga pia katika eneo hilo la ulinzi ni pamoja na Frank Assinki ambaye amekuja kutuliza timu, hana pressure, anacheza akiwa na utulivu kabisa. Lakini mwingine ambaye amekuja amebadilika ni Allan Okello. Okello watu wengi walimpiga mawe, oh ni mchezaji wa kawaida na nini, lakini nao Okello amewaprove watu namna ambavyo anapiga pasi za magoli, namna ambavyo ana utulivu, namna ambavyo anawafungua wapinzani. Yani jamaa he is baller, he is brilliant. Ukisema he is a baller kwa maana ni mchezaji mzuri sana wa mpira, anatumia skills, anatumia sana ubongo na huwa hatumii nguvu, sio? Kwa hiyo ni mmoja wa wachezaji ambao ni bora sana na Yanga wamefanikiwa kuwapata. So Yanga ameenda fainali, anamsubiria Simba kesho dhidi ya Mlandege, na Mlandege na Simba ni saa 2:15 usiku, na hiyo mechi pia nitaitangaza live. Sasa Simba akifanikiwa kwenda fainali, it means wanakutana na Yanga. Dabi ya Kariakoo inahamia Unguja kabla ya tarehe 3, kwa sababu unafahamu mwisho huu wa mwezi itakuwa ni tarehe 30. Kwa hiyo kutoka tarehe 30, tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3. Kwa hiyo wana siku 2, siku 3 za kupumzika kuelekea kwenye dabi. So dabi inaweza tukashuhudia kule na tukashuhudia bara, yani bara visiwani alafu bara. Kwa hiyo tusubiri kuona kama Mlandege watakaza kesho, basi Mlandege atakutana na Yanga, lakini kama mnyama atakomaa kesho atakutana na Yanga, alafu tutaona itakuwa vipi. Muhimu ya Simba kesho akaze ili tuone kwamba je, hii mentality ambayo Yanga wanayo ya kutaka kombe la Muungano, je, Simba wanaweza wakaenda kupambana nao kwa challenge kuchukua kule kombe? Na wakifanikiwa kufanya hivyo, je, wataweza kwenda kumfunga Yanga kwenye ligi pale Meja? Kwa hiyo tusubiri kuona. Hapo ndipo ambapo tunaweza kuona ukubwa wa quality ya wachezaji na ile mentality ya ushindi wa wachezaji pamoja na viongozi pia. Endelea kusubscribe. Mimi ni Friji Bov.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu, na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.